Ya, ni ndani ya Mbwile JTV kwa namna nyingine tena, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Kama unavyoweza kumfahamu Kusa ni mtu fulani hivi ambaye jamaa ana roho ya kusaidia sana, jamaa yupo vizuri sana. Kama unavyoweza kufahamu, hivi karibuni ameweza kujitolea kuweza kurekodi nyimbo moja kali sana inaitwa Huyu Mungu ni wa Ajabu na Godfrey Mteule ambaye tunamjua.
Kwa mara nyingine tena kama tulivyoahidi, tuko seti, tuko location. Leo ndio video ya ndugu yangu Godfrey Mteule. Nyimbo yetu kama tulivyosema ni kali sana, inspiration song moja matata.
Ni wa ajabu, huyu Mungu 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 ni wa ajabu.
Eyo bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wa Tanzania? Hope tuko poa kabisa, sio wa Tanzania tu, wa Kenya, watu wa Uganda, Burundi, Rwanda na kote duniani. Ah bwana, hapo nyuma alinicheki kwenye DM mdogo wetu mmoja anaitwa Godfrey Mteule. Anatokea Kigoma na alikuwa akiomba msaada, ana shida ya macho, ni kipofu, haoni, lakini ana kipawa kikubwa sana, amebarikiwa sana. Na baada ya kuona DM yake nilitamani sana kumsaidia, na namshukuru Mwenyezi Mungu ule wakati umefika, na leo naenda kuona naye kwa mara ya kwanza kabisa, na baada ya hapa nitakuwa nikishare na nyinyi kila kitu. Bwana, nimefika zangu studio sasa. Bwana Godfrey Mteule.
Naam, naam.
Vipi mdogo wangu?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Mhm.
Ai bwana, nimefurahi kukuona sana rafiki yangu, nimefurahi kukuona sana.
Ah, asante sana.
Karibu studio kwetu bwana.
Asante sana.
Nimechelewa kidogo, pole bwana.
Asante.
Bwana, tuna rekodi zetu hapa Tanzania wanaona, wamefurahi pia kukuona kwa sababu ni watu wako na wanashare vitu vingi sana na wewe.
Ndio. Ndio.
Najua wanakupenda kiasi gani.
Yeah.
Kwa karibu sana studio na I hope tunaenda kuyafanya yale ambayo tuliahidiana, tutafanya audio yetu, lakini upumzike kidogo, umeniambia una usingizi au sio bwana?
Ndio.
Umeambiwa bwana Godfrey ana usingizi huko. Kwa kupumzike kidogo, baadaye jioni tuamke zetu, tufanye session yetu. Bwana, mimi najua uko vizuri kabisa.
Ya, niko poa.
Safi kabisa. Safari zinaendaje huko Kigoma, mmetoka toka vipi?
Ah, Kigoma tumetoka kule, safari ilikuwa vizuri kabisa.
Bwana, heri ndugu yangu. Basi leo tutarekodi ngoma yetu ya kwanza mimi na bwana Godfrey, na Mwenyezi Mungu akijalia director atakuja hapa na nataka tupange juu chini Alhamisi tushoot video yetu ama Ijumaa. Kwa hiyo Watanzania wanaona na waendelee kutusupport pia, kwa sababu sisi tunafanya tu, lakini bila wao hakuna chochote. Kwa hiyo bwana Godfrey rafiki yangu, karibu sana. Karibu sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana, na mimi naamini katika kipawa chako.
Asante sana. Na nashukuru Mungu na Mungu akubariki pia.
Asante sana kaka. Basi tuko pamoja manager. Nyie mkapumzikeni kule, kuna chumba chenu kwa bwana Hakimu atawaonyesha kule.
Haya, Mungu
Ndio.
Mkapumzike.
akubariki sana.
Mimi naandaa muziki na Baba G Brown hapa, tuandae muziki wetu mzuri, alafu tuanzie hapa.
Okay.
Basi pamoja sana ndugu zangu.
Asante.
Haya, asante.
Hiyo bwana, kama hivyo tunaanza kazi yetu baadaye na mwanangu Godfrey. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula.